Darasa yetu ya sera ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mafundisho yetu ya maisha tutategemea sera ya Nabii Muhammad. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hapa ndipo tunapata alifanya nini, alikula nini, alikwenda wapi, alirudi wapi. Tunapata mambo mengi kwa undani kujifundisha katika maisha aliyoishi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika baada ya vita vya Tabuk, ushindi mkubwa aliyopata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alitumia nafasi ya kukaa Madina sasa tofauti. Alirudi zake Madina, akaweza kusuluhisha mambo mengi. Sharia imekuwa ikishuka mfululizo katika wakati huu na kadhalika na kadhalika. Katika kazi alizoziimarisha katika utulivu huu, kuna wakati wa fadhaa, amekuwa katika wakati wa vita, amekuwa katika wakati mbaya mkali baina ya yeye na Makureshi wa Makka, amekuwa na balaa na watu wa Taif, amekuwa na balaa na watu wa Tabuk, amekuwa na mambo mengi. Lakini tuwafundisha wanadamu, ukitaka kujifundisha kuwa na makini, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ni ulimwengu wa ibtilai, mitihani. Mwenyezi Mungu aweza kuteremsha kwa mtu mmoja mitihani 10. Mitihani mingapi? 10. Ukajikuta wakati huu umekosa kazi, ndio wakati watoto wamefukuzwa skuli, ndio wakati mwenye nyumba anakusumbua, ndio wakati vitu vinapanda, mambo mengi, mambo yamekusanyika hivyo. Anza moja moja, anza kuondoa matatizo moja moja. Ukitaka kuvamia mambo yote kwa wakati mmoja, unakwenda kupoteza wakati na utaangamia, utapotea kabisa. Kwa hivi Nabii Muhammad anatufundisha, alikuwa na mambo mengi, dawa yatakafanywa, Uislamu wataka kuenezwa, watu wataka kuongozwa, lakini katika tabu zilikuwa kuna upinzani mkali, kulikuwa na vita na jamaa zake, kulikuwa na vita na maadui mbalimbali katika maeneo yale. Nabii Muhammad alikwenda na jambo moja moja, akimaliza vita vya Tabuki, kila mtu alikuwa na heshima yake. Watu wakainua mikono, sasa huyu hatumuwezi. Wakati huu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye akatuliza, akaondoa chuki. Hakukaa na chuki, hakubeba mtu kuwa huyu ni adui tu, hapana. Huenda yule adui alikuwa adui mkali katika maadui zako. Kwa utaratibu wa Kiqur'ani, idfa billati hiya ahsan, wewe sukuma mambo mazuri, usingie katika kuteta, katika hasira. Akifanya baya moja wafanya mabaya matatu, akifanya baya moja unafanya mabaya 10, utakuwa yeye number 1 yeye number 2 tu, hakuna tofauti, nyote maadui. Ni kweli si kweli, Sheikh? Nenda idfa billati hi ahsan. Wewe maadamu Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyaita ihsan, sukuma kwa watu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Kipindi hiki kimebadilika cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliokuwa wamemshikia silaha sasa wamejipanga swafu, wataka kumsikiliza. Waliokuwa wamemshikia silaha sasa wamekuja kutoa imani zao. Ya Rasulullah, hata kama hatujasilimu hatutaki vita na wewe, tupanane amani, tufanyeni biashara, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa ukenda katika miaka 13 ya Nabii Muhammad katika mji wa Madina, au katika miaka 10, Amekaa na utume miaka 13 katika Maka, amekuja Madina katika muda mfupi ameweza kuyaweka mambo katika nidhamu. Idfa billati hiya ahsan, wewe yale mazuri sukuma yafanyike. Fa idha alladhi bainaka wa baina mara utashtuka baina wewe na yule ambaye ni adui mkubwa, kaannahu waliyun hamim. Sasa amekuwa ni rafiki hamim, si rafiki wa kawaida, ni rafiki wa ndani. Na usiangalie mwisho wa Uislamu, angalia mwanzo, angalia uadui wa Umar bin al-Khattab na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye amejitolea mchana, mimi leo Muhammad halali nitamuua. Bani Hashim watakuacha liwe litakalokuwa, I don't care. Tusumbua tu, ukenda huku natafuta pombe huku hakuna, ukenda kule yule madhamadha alikuwa akitupikia pikia, ambiwa ansilimu nini, Muhammad atatumalizia mji. Mimi iko hakuna. Na angalieni, haikuja tu kwamba watu wote alipoinuka kutoa hotuba yake alikuwa wamesikizana. Kuna waliomtukana, Abi Lahab amekataa, Umar bin al-Khattab amekataa, Abu Sufyan amekataa, Amr bin Hisham amekataa. Ikaja nkukataa kwa mdomo, ikaja nkukataa kwa silaha. Lakini idfa billati hiya ahsan, sukuma mazuri Muhammad. Hawa waliokataa hawa ndio wataadhini kesho. Hawa waliokataa watangia katika safu za sala. Umar bin al-Khattab yasema, nyinyi mliokuta tu Uislamu mkaingia, hamkupata raha kama sisi tuliopitia ukafiri kwanza. Tulipitia shirki, tukapitia ukafiri, tukapitia uadui. Sisi ndiyo tumeona raha, Mtume ametukomboa kiasi gani na dhiki za kimaisha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Msikia mtu alikuwa adui ya Mtume, alikuwa halali, apanga njama mbalimbali za kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara usikia ametoka mwenyewe amekuja, Muhammad nimekuja, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Haya ni maisha. Ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda kwa step na utaratibu, na maisha yako ni hivyo hivyo, na nyumbani kwako ni hivyo hivyo. Huwezi kutengeza mambo yote. Mke ameingia leo, wataka leo, atii leo, asikize leo, afanye leo hivi. Hapana, amekuja na tabia za kwao na wewe una tabia za kwenu. Sijui kama ndivyo mambo yalivyo. Ni kweli, lakini na yeye hukumzaa wewe hapa, kama ulianza kumfundisha unayoyataka. Ametoka kwao na wewe nao umetoka kwenu, una jeuri zako, una makubwa yako na madogo yako, na yeye amekuja kutaka kuyasuka haya mpaka yashikane. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, anza wewe kuamiliana naye vizuri. Waashiruhunna bilma'ruf, wafanyieni wema hawa. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu wa baina alladhi, baina wewe na yule ambaye muna uadui mkubwa, utakuta kaannahu waliyun hamim. Mambo yamebadilika sasa, twasikizana sasa, imekuwa ni mama watoto, imekuwa ni hivi ni hivi na kadhalika. Sasa mpango wa Mtume katika utaratibu wa wakati huu, buhuthi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam litalimi mabadi lislam wa tartibi umuri lidara walmal. Tatizo sasa ni kuwapeleka watu, tuliwalea watu katika ufukara, katika shida. Madina ilikuwa imejaa vijana mbalimbali waliokuja kutoka miji ya Sham, miji ya wapi, kuja kumwangalia Mtume, kuja kumtafuta Mtume. Wameishi Madina kwa maisha ya tabu, kulikuwa na dhiki mbalimbali, kazi hakuna, pesa hakuna, maisha mazito. Yeye mwenyewe Nabii Muhammad anakaa miezi mitatu nyumbani kwake hakujawashwa moto kupikwa chakula, miezi mitatu.
Wanakunywa maji, wanakula tende. Tena vizuri. Kipindi cha mwisho baada ya vita vya Tabuk, sasa masahaba wamekuwa matajiri. Ghanima ile na ghanima ile na ghanima ile, huyu amenunua shamba, huyu amejenga, huyu amekuwa na biashara, huyu amekuwa si biashara za mchezo. Abdurrahman bin Auf wanaingia kutoka nchi za Syria na wapi, ngamia 500 wamebeba kila kitu. Saad bin Abi Waqas upande wake, Uthman bin Affan upande wake. Sasa imebadilika, watu wameanza kuwa matajiri. Sasa kuwa kontroli watu katika pesa ni kazi kubwa zaidi kuliko kuwa kontroli watu katika umaskini. Sijui kama tusikizana, sijui kama hii tabia tuijua, eh? Tuelewana vizuri? Sasa masahaba wameanza kupata nafasi, na masahaba sasa wamekuwa angalau ni watu wengine katika maisha. Sasa Nabii Muhammad ameanzisha kupeleka vikosi vya watu mbalimbali wajuzi kwenda kuwafundisha watu mabadiul Islam, mwanzo wa Uislamu. Kwanza tuanza wapi? Huu Uislamu waanza wapi? Wacha sisi ukiruka ukishuka wataka kwenda hija taratibu. Hija yataka ilmu, hija yataka subra, hija yataka moyo. Unajikuta kweli wenda kweli hija ukirudi. Lakini Nabii Muhammad alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usijalie hija yangu ni kuonesha watu. Leo ni wangapi wenda hija kwa sababu tu asiambiwe kwamba amefilisika mwaka huu hakuweza kwenda? Wangapi? Jamaa, habari hii najua peke yangu na wajua peke yangu. Ndio watu wanapanda mandege wakienda, lakini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu. Au katika Uislamu ibada kwenda hija tu, hakuna utaratibu mwingine, hakuna maskini, hakuna mafukara, hakuna mayatima, hakuna wajane. Wanataka msaada wako, wanataka nguvu zako, wanataka mkono wako. Lakini wachana na hawa wafe. Nikitokwenda mimi jamaa wataona kwamba labda nimepungukiwa kidogo. Nataka kwenda mara hii na watoto wote. Ndio jamaa wakifanya hesabu wajue kwamba bwana ni kizito. Mara hii nataka kwenda, nitachukua pia marafiki maskani wawili watatu. Wakirudi wale watanisifu namna walivyokwenda huyu bwana, hoteli tulizokaa, maji tuliyokunwa, nguo hivi hivi, namna hii. Hija ngapi zimekuwa kweli kazi zafanywa, lakini hazina mabadi ili Islam, hazina misingi ya kiuislamu. Nabii Muhammad ameishi, mtume wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Maka ni kwao, Maka ni kwao. Yeye ni mtume, ameishi hija hii, amehiji hija hii moja tu. Hakuwa na time ya kupata hija 2 3 4 5 6 7. Sasa ndio wewe utamshinda kwa kuwa wewe unkwenda hija tano. Kuna utaratibu, kuna mambo ambayo yataka hisabu kwa Kiislamu. Sasa mtume akaanza kupeleka watu vijijini, mijini, katika mitaa mbalimbali, litaalimi mabadi lislam, kwenda kuwafundisha watu. Sisi ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukukuletea Qur'ani upate shida upate tabu. Tumekuletea Qur'ani kukufundisha kutawadha. Tukikufundisha kutawadha, huambiwi osha uso wa Mungu, wala nenda kaoshe mikono ya Mungu. Unaosha mikono, unaosha uso wa nani? Ndugu zangu, tukienda kutawadha unaosha uso wa nani? Uso wako. Leo huyajui yaliyoko duniani, hujui visirani vilioko, hujui ni wedha gani yaleta nini, ni wedha gani yaleta fujo gani, Nenda katawadhe lillahi, mwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutawadha. Ibada zote alizotuwekea Mwenyezi Mungu zote, si kwamba tufanye ibada ndio Mungu awe Mungu. Mungu ni Mungu, wewe hujaja utafanya ibada zako hapa miaka 30, Mungu ni Mungu, utaondoka utamwachia dunia. Yeye hawi Mungu kwa kuwa wewe wasujudu. Sijui kama tuelewana. Man amila salihan, atakayefanya yale mazuri, falinafsihi, yatampeleka mbele yeye mwenyewe. Wal asri innal insana lafi khusrin, mwanadamu hana maana, yu katika tabu, shida, dhiki chungu nzima. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale wameamini na kufanya mambo mazuri. Mambo mazuri ni kupendana. Wewe ndio utakayepata usingizi. Kwa utakaa na jirani hamupendani, hamsikizani, wewe ndio utakayekesha. Akiwasha taa yake una wasiwasi, huyu mpaka saa hii amewasha taa, nini apanga? Akizima taa yake ndio hulali kabisa. Hey, huyu amezima taa, nafikiri ashatoka yuoja huku. Askari, angalia vizuri, mimi naona huyu mpumbavu ni kweli si kweli? Man amila salihan, yule mwenye kufanya mazuri, don't worry, Mwenyezi Mungu ataleta utulivu, ataleta makini, ataleta mapenzi, ataleta ihsan za baina yenu kufanyiana, na mtajikuta muko salama. Ukiwa wewe na kabila yako pengine kuna mizozano mbalimbali, Mwenyezi Mungu akwambia ingia msikitini, nenda kasali sala ya jamaa. Lazima usali sala ya jamaa. Tumeswali hapa watu karibu 5,000, 6,000. Aliyekuwa mkono wa kulia katika safu hakuwa babako, aliyekuwa mkono wa kushoto hakuwa mamako, aliyekuwa mbele hakuwa mjombako, aliyekuwa nyuma hakuwa mtoto wako. Hebu niambie, ni yupi umemwogopa ile? Allahu Akbar. Ni yupi ambaye alikuwa akutia wasiwasi? Ulikuwa una wasiwasi utatiwa kisu na mtu wa nyuma? Twendeni vizuri. Ulikuwa na wasiwasi mtu wa mbele atakupiga mateke? Ulikuwa na wasiwasi huyu alikuwa ubavuni huku pengine? Tena vizuri. Pamoja na hayo tunasema ihdina siratal mustaqim, sote tulioko hapa ya Rabbi na walimwengu wote, ihdina siratal mustaqim, tupeleke katika lenye kutupeleka vizuri, na kadhalika na kadhalika. Tuko hapa sote bila ya kujua kabila yako, bila ya kujua mjomba wako, sote tulioko hapa tumemwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tumekutana hapa sote kukusujudia wewe na kukuabudu wewe peke yako. Tulipata utulivu? Hatukupata? Naam. Kuna mtu pengine nyumbani kwake hana utulivu. Akiamka kumetangulia mtu kwenda chooni, kelele alizonazo, nani wameingia kabla yangu? Nini? Nyie mjui, mimi natoka, mimi nataka kwenda. Umekuja hapa kuna watu 50 wako chooni, 20 huku, 20 huku, 20 kule, 20 kule. Uliadhini, jamaa tokani, nataka kuja. Yuko hata mmoja eh? Na ukifanya hivyo utapata watu karibu 30. Subiri kidogo, subiri bwana, subiri, wacha wazimu hapa, subiri, subiri bwana. Inna Allaha ma'a sabirin. Hawa walikuja mbele yako bwana, hawa walikuja kabla yako bwana. Kwa hivi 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 ndivyo mambo yanavyokuwa sasa. Nabii Muhammad akaanzisha vikosi, groups za kwenda nje ya Madina Na ndani ya Madina vipembeni, wa tartibi umuri al-idara wal mal, kwanza kuwafundisha litalimi mabadi al-Islam, kuwafundisha watu yale ya misingi ya Kiislamu, wa tartibi umuri al-idara, na kupanga shughuli mbalimbali za kiidara, walmal, na kuwakontroli watu pamoja na mali. Watu, innal insana la yatgha arraahu, mwanadamu akijikuta wallet iko heavy ana vituko vingine hata vya mwendo. Kuna mtu ana mwendo tofauti kutoka tarehe 25 alipolipwa, mwendo haubadiliki mpaka kina tarehe 5 kwenda mbele huko, ndio kidogo hata sauti volume itakuwa chini baada ya tarehe 5, lakini huku tarehe zile fresh, wallet ya nguruma, where's my tea? What are you people, what are you doing here? Where's my what? What? Basi sema Kiswahili angalau. Wakisema Kiswahili hao wataniona mimi mdogo, Sheikh. Me I pay them. Nini hawa? Lakini tarehe 5 ukiamka, jamaa kumebakia chai. Bwana chai imekuja, hakuna mkate angalau. Ala, kumbe wajua kusema taratibu, fanya adabu Sheikh. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, akijiona kwamba soma hizi tabia uweze kukontroli nafsi yako. Wako hakuna watu tarehe kizungu cha tarehe 25 mpaka tarehe 5, wako hakuna. Wengine hawafiki tarehe 5, kabla ya hapo ashakauka, amekuwa sasa ndio yuwauliza kumedhiniwa, jamaa swala tayari. Lakini pale alikuwa Sheikh, mbona uondoka na nia dhuhuri? No, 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 I have a meeting, you know. Tulikuwa tumeagana na waziri na time ni hii, kwa hiyo inshallah salini minaja, salini minaja, salini. Subhanallah. Kanat alwufud tasaa ila almadina, wakati huu kulikuwa na fursa hii. Yataka tuangalie sisi Waislamu wa sasa tunavyozitupa fursa. Msikize Mtume alipopata fursa hizi, kazi aliyoifanya. Kanat alwufudu tasaa ila almadinati, huu ni wakati ambao ilikuwa delegation mbalimbali tasaa ila almadinati, zinakwenda mji wa Madina, litu'lina islamaha, kwenda kusilimu. Tulikuwa hatujui dini hii. Mtume alipita hapa, Mtume alikuwa hapa, Mtume amepita barabara hii. Kumbe wale watu si vile tulivyosikia. Nabii Muhammad alikuwa desturi yake Madina, siku ya Idi akiitoa swala ya Idi msikitini, kipeleka makawandani. Hili halijawapendeza hata Waislamu leo. Msikiti wetu, msikiti wetu. Mtume Muhammad hakusali swala ya Idi hata moja msikitini, alikuwa akizipeleka nje ya town. Tusikizana vizuri? Katika kwenda hata siku moja hajatumia ngamia au farasi kwenda kiwanja cha swala, akienda kwa mguu masafa marefu, akienda kwa mguu. Katika tabia ya msafara wake, ikiwa atakwenda kusali Idi kupitia barabara hii, akirudi atapitia barabara nyingine. Amepata kuwaona watu, mbona nyie mkwenda? Atapata kusikia shida za watu, atapata kusikia shida za watoto, atapata kusikia shida za kina mama na kadhalika na kadhalika. Wewe swala ya Idi waipandia Pajero tinted, ni kweli si kweli? Teremsha kioo, atatuomba bwana, Sijui kama ndio tabia zetu au naziona peke yangu. Tinted windows takuonekana. Na ukishuka kule washuka wasiwasi namna hii. Mtu Eid Mubarak. Yeah. Mbona kumuitikia vizuri yule? Anasema ningemuitikia angenigonga yule. Yeah. Yule hakuja kusali Eid, amekuja hapa kuomba tu hivi hivi. Sheikh Mtume sasa wa tartibi umuri al-ima idara wal mal, anapanga adabu mbalimbali za madaraka. Huyu ni khalifa wa Mtume, huyu ni hivi wa Mtume, huyu ni sahaba wa Mtume, huyu ni ali wa Mtume, huyu ni mlinzi wa Mtume, huyu huyu huyu. Ataka kupanga taratibu mbalimbali za watu na utumiaji wa mali. Kanat alwufudu tas'a ila almadina, delegation mbalimbali zilikuwa zikija Madina, litulina islamaha, kuja kusilimu. Vile vile vijiji vilivyokuwa viadui, wamekuja watu wa Thaqif, wale waliompiga Mtume mawe mpaka akaanguka kwenda akawa hawezi. Kulitokea siku wamekuja Madina, tunataka kusilimu ya Rasulullah, tueleze, lakini tuna na sisi tuna mambo yetu, tunaona wameweka vikwazo sana hapa, sisi watu wa kunywa bwana, baa ziko wapi? Jamaa munchelewa, si hatunywe. Tumekuja sisi hapa siku mbili, hakuna mademu hivi. Dude, dude. Ambiwa hiyo ni haramu Kiislamu, washapata kujua kumbe watu waweza kuishi bila ya kunywa. Ndiyo mwasema hamunywi, lakini hatujawaona. Imetangazwa hapa bwana, hakuna kunywa, hakuna baa Madina. Mambo ya baa huko. Mademu wapi? Mambo hakuna hapa. Kila mtu na mke wake, ukitaka oa. Tena vizuri. Kwa hivi utaratibu huu na wema huu wanadamu wanaona. Kwa kushikia na silaha mulikuwa hamsikizani, lakini sasa kumepoa, kumekuwa baridi, kumekuwa twaheshimiana. Kwa hivyo wacha tuoneshane yanayofaa kufanywa. Watandhawi tahta siyadati dawlati alislamia, wanaokuja sasa Madina sio tena wale wanakuja na jeuri, wapi Muhammad, tutataka kumuua Muhammad, tutataka kumaliza Muhammad. Sasa wanakuja chini ya usimamizi wa dola ya Kiislamu, kila mtu na adabu yake. Muhammad, ungetoa wapi mambo ya watu kutawadha? Nyi mkiitana katika swala, tuona watu wanaosha mikono yao, wanaosha uso wao, wanaosha mikono yao. Umetoa wapi Muhammad hii? Ambia hii kazi ya Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa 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 wa. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu amenifundisha mambo mazuri mazuri kweli kweli. Wanawake wanamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka kumuunga mkono, wanataka kusilimu, wakimnyoshea mkono anaondoa mkono wake. Sipeani mkono kwa wanawake wasiokuwa maharimu zangu. Leo haki ati siku ya Idi, Eid Mubarak, Mubarak. Kisha ukishahagi vile viungo vingine havina tabia ya kawaida, vimoto. Sijui kama tuelewana. Mara usikie jioni kuna disco ya Eid. Hii disco ya Eid ambayo leo itakuwa ladies free, Ndugu yangu, naziona peke yangu au kwa nini disco ya Idi kuwa ladies free? Sasa wale viongozi wewe waulize, na mamako pia ni free hapa, shangazi yako pia atakuja hapa. Wacha kutaja madhe wewe bwana. Ala, huyu ladies free madha wa mtu au haiko hivyo? Mbona mna uadilifu nyinyi eh? Amekwenda kijana kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, dini nzuri lakini vikwazo bwana, vitoto Madina, wasichana vizuri, umekata hii habari ya wanawake bwana, tusiguse guse, tupe ruhusa tuzini bwana, tuko tayari kuswali, kuadhini, kila kitu, lakini na hii habari hii umetufunga sana. Jamaa watakamuua yule Mtume Muhammad, mlete hapa, mlete huyo kijana, kijana njoo hapa. Watakaje baba? Takatupe ruhusa kuzini ya Rasul. Tuanze na nani? Na mamako? Ah, mother. Oh. Basi taanza na sister yako. Ah, sister. Ah, hapana, hapana. Basi wacha tuanze na anti yako. Yuko? Anti. Sasa mpanga utaka kuzini na nani wewe? Wewe mamako utaki, lakini utakayezini naye ni mama wa mtu mwingine, ni sister wa mwingine, ni anti wa mwingine. Kijana, ogopa Mungu bwana, ingia katika hii dini ya kisawasawa. Wajua huko kuzini ni sisi hatutaki kuzini na madha zetu, lakini mambo kama hayo. Tena vizuri. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayataallamuna ma shaa Allahu an yataallamuhu fil Madina, wakawa watu wakija sasa katika mji wa Madina kutembea Madina, yataallamuna ma shaa Allahu an yataallamuhu, wanapata kujifundisha mambo ya Kiislamu ambayo walikuwa hawayajui, na haya yanapatikana kabla rujuihim ila mautinihim, si wafungwa, wamekuja kutembea, watarudi katika miji yao, watakwenda sema ni mambo gani wamewaona. Dini ilikuwa si tukifikiria, tumeisema, tumesingizia, tumefanyaje, kumbe hii dini na mambo mazuri. Mambo gani mazuri muiona? Kule hakuna ubaguzi wa watu. Watu ikija hayya ala sala, hayya ala alfalah, hakuna vita vya ukabila.